Leo tuko Mkuranga na especially hapa katika shule ya sekondari Tambani. Kama mnavyofahamu TPDC sisi ni shirika la mafuta la taifa. Kwa maana hiyo basi tuna miundombinu yetu ambayo inasafirisha gesi kwa maana ya gesi asilia kutoka Msimbati mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo bomba hili linapita katika baadhi ya maeneo, na katika maeneo haya ambapo bomba linapita ni hapa Mkuranga. Na sio kwamba tu linapita, pia tuna mtambo ambapo unatumika kwa ajili ya kusambaza gesi katika viwanda vya maeneo ya hapa Mkuranga. Kama mnavyofahamu kwamba Mkuranga ni eneo la viwanda ambalo limetengwa rasmi, na hapa Mkuranga sisi tumesambaza gesi takriban katika viwanda visivyopungua vitano, ni zaidi ya vitano na vingine vinaendelea kujengwa. Kwa hiyo sisi hapa ni wadau. Kwa maana hiyo basi tunawasaidia katika vitu tofauti. Kimsingi TPDC tunashughulika, tunasaidia kwa maana kurudisha kidogo kwa jamii katika maeneo ya afya, kwa maana afya, elimu na maji, kwa maana ya huduma za social services, huduma za jamii. Kwa hiyo katika kutekeleza mpango wa uwajibikaji kwa jamii kwa maana ya CSR, basi tumelenga katika eneo hilo. Kwa hiyo hapa Mwanambaya tumeleta inaitwa ni wodi ya huduma kwa mama na mtoto, kwa maana pale anapojifungua na mpaka anapotoka kwenda kuendelea na shughuli zake. Lakini pia maeneo ya jirani tumeweza kuchangia maji, kuna kijiji cha Njia Nne na vijiji vingine tumeleta maji. Na leo kwa namna ya pekee hapa Tambani Sekondari ambapo tumewaletea vitanda, tukifahamu kwamba wanafunzi especially wa kike wanakutana na changamoto nyingi. Tunaambiwa wanatembea umbali mpaka wa kilomita 15 kuja shuleni, kwa maana kwamba anatembea 15 asubuhi, 15 jioni, hizo ni kilomita 30. Kwa hiyo kwa wakati wengine wanakata tamaa, wanakutana na changamoto nyingi tunafahamu. Kwa hiyo TPDC ikaona imshike mtoto huyu mkono wa kike ili asome katika mazingira tulivu na aweze basi kujikwamua, na baadaye tuje tupate wataalamu wetu kutoka hapa hapa Tambani, na zaidi sana tupate watu ambao wanaielewa TPDC kutoka kwamba imewasomesha, imewakuza, na ndio akina Mama Samia ambao tunawategemea.
Ukiangalia sekta ya elimu katika wilaya yetu ya Mkuranga tuna changamoto nyingi sana. Mojawapo ni hii ya watoto kutoka mbali kuja kusoma kwenye shule ndani ya kata, kwa sababu kuna mtawanyiko mkubwa sana wa vijiji kwenye baadhi ya kata. Kwa hiyo utakuta mtoto anatoka kwenye pembe ambayo anatembea umbali mrefu sana kufika kwenye shule ambayo amepangiwa, ingawaje iko kwenye kata husika. Sasa changamoto hii inasababisha watoto usikivu ndani ya darasa unakuwa mdogo. Sasa ni kweli tuna hostel hapa ambayo imejengwa inabeba watoto 96, kwa maana ya kwamba tunahitaji vitanda 48 double decker, tumepata 40 ambayo ni zaidi ya asilimia 90 ya lengo. TPDC imetuanzishia, najua vitanda peke yake havilaliwi kama vilivyo. Sisi halmashauri tutaweka magodoro kwenye vitanda hivi. Shukrani sana kwa msaada huu ambao mmetupatia, lakini baada ya kuwa tumepokea msaada huu msifunge milango.